Fitness.
Lia vizuri kwa sababu gani? Yule alikuwa anasukuma kila wakati, anasukuma, anashindwa kupiga, yani mkono huu unashindwa kupiga, ndio maana ananisukuma. Kwa hiyo zile nilizodondoka zote kanisukuma. Hamna, ndio maana ukuta refa hajanisabia, nimefuta naendelea zote asukuma, yani bila kusukuma yule alikuwa KO mapema, Alikuwa atoke kabisa.
Alikuwa atoki yule. Sawa sawa. Licha ya kuwa kuonekana mkikumbatiana sana, watu walikuwa wanauliza hawa wanapigana lakini wanashikana, lakini still ulikuwa unamfuata na una score. Niambie, uthubutu ulikuwa unautoa wapi? Unaonekana kama umelegea, lakini bado ulikuwa unapiga.
Kwa sababu mimi nimefanya mazoezi sana, nina pumzi za kutosha. Umeona, kwa hiyo mimi nilikuwa namfuata kitiming, umeona? Namfuata kitiming. Sema tatizo alikuwa anashika, ndio hilo tatizo, lakini kukosa kushika, angekuwa na KO mapema tu angemaliza, ningempiga.
Unamwambia nini sasa baada ya kukusukuma, kukushika, lakini ameshinda yeye?
Mimi namwandalia tu promoter ajitokeze tena, tuandae tena, ila asishike. Asishike, anapotea.
Ni bondia wa aina gani Ndaro?
Bondia sijamjua, ndo kwanza ana rekodi, ana mechi ngapi tu? Mechi 4 kwenye box lake. Mimi na mechi 45. Umeona? Nashangaa tu anashika shika nini wanampa vile.
Sawa, ongea na mashabiki wako.
Mashabiki wangu mimi naambia jamani, nimepoteza, themanini sana, ndo mchezo ulivyo. Mmemwona wenyewe jamaa alivyokuwa anashika. Na mimi mechi za kushika hata sizipendi. Umeona mechi mtu ashiki mimi napotea.
Ndio.
Naomba mashabiki wanisamehe sana, kwa hiyo ndo mchezo umetokea.
Pambano lijalo labda unamhitaji nani?
Tambo lijalo mimi namhitaji yoyote, simsemi mtu yoyote namhitaji kwa sababu muda wote nafanya mazoezi.
Nikushukuru.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Life Fitness.
Yako.
Kama kawaida.
Hongera na ushindi.
Asante sana, asante.
Bondia kutoka Arusha, ni mara chache mabondia kutoka Arusha wanapatikana hapa Tanzania na ushindi. Niambie unajisikiaje baada ya kushinda dhidi ya Galile?
Kwa mimi hapa najisikia vizuri. Kitu nilichoandalia mashabiki zangu wa Arusha na wageni mashabiki zangu wa Mtwara. Kitu nilichoahidi nimekitekeleza. Cha kwanza, na nishukuru Mungu support walionipa watu wote ambao hawajanipa wote, nawashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu nimefanya kitu kizuri na mimi nitaendelea kufanya kitu kizuri.
Life Fitness.
Cho kufanya ushinde leo ni kumshikashika tu, kumkumbatia ulingoni.
Nafikiri kweli ana rekodi kubwa. Ila mimi kwangu sijalishi kama ana rekodi kubwa. Kwa mimi hapa naweza nikasema ana rekodi kubwa kwa sababu sijawahi kupigwa. Cha kwanza.
Ndio.
Mimi ndo na rekodi kubwa. Yeye amecheza mapambano mengi lakini mengine amepigwa mengi. Umeona? Lakini mimi kuhusu game ya kushika, mimi sioni kama ajabu kama nimemshika labda eti ni vipi, hapana. Amechezea ngumi kama umeona amekuja hapa ametoka toka damu, mimi sielewi.
Ndio.
Na majaji ndo ametoa nani matokeo, sio kocha wangu au labda ni mashabiki zangu.
Life Fitness.
Of course ni kumpiga mtu kudondoka ni kitu cha kawaida au ninatokea amekutana nayo inatokea. Sasa anaposema nimemshika, sio kumshika ndo nimemdondosha au nimemkumbatia nikamshusha, hakuna.
Amesema
Hakuna, majaji ndo wako. Kama anataka fight irudiwe.
Irudie hata sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Nikushukuru Ndaro, ongea na mashabiki wako wa Rachuga sasa.
Mimi naombeni mashabiki zangu. Nitakuja Jumatatu. Naamini jambo letu tutalifanya wote huku wote.
Ndio. Jambo gani hilo tuambie na sisi.
Wanalijua wenyewe. Nyie tutakuja kufanya la kwenu huku, mimi nitaenda kulifanya la kwetu kule.
Nikushukuru.
Huku nimeshafanya la kwenu, kule nitaenda kufanya la kwangu.
Shukrani.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.